Sana sana mtazamaji wa Efatha TV kwa kuendelea kuwa nasi. Kumbuka hii ni Habari Dunia, tunaenda mpaka 3 kamili. Tayari mgeni wetu amekwisha wasili hapa studio, si mwingine bali ni Milly Lomey ambaye yeye amekuwepo hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tujue mengi kuhusiana na yeye kwa yale anayoyafanya, huduma kubwa anayoifanya kumtumikia Mungu kwa namna yake. Kumbuka wimbo umetoka kusikia hapo ndio wimbo wake ambao ameutoa hivi karibuni. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Karibu sana hapa studio.
Asante sana. Shalom, shalom.
Shalom. Maendeleo yako?
Namtukuza Mungu, kila kitu ni sawa. Bwana ni mwema.
Hongera kwa kuamka asubuhi, sio jambo dogo. Hongera, umeweza.
Acha tu.
Naam. Karibu salimia mtazamaji kwanza kabla tujaendelea.
Bwana Yesu asifiwe. Shalom, tumsifu Yesu Kristo na zile salamu nyingine zote. Nimefurahi sana kuwepo hapa siku ya leo. Asanteni sana. Nasikia faraja kuweza kupata support kutoka kwa watumishi wa Mungu mbalimbali.
Karibu sana.
Asante.
Miongoni mwa watu ambao wanafurahiwa sana katika vitu ambavyo wanakifanya kwa sasa ni Worship and Spirit, ni pamoja na wewe katika maandalizi ya mambo mbalimbali, ukiacha huduma yako ya uimbaji hii, lakini pia huduma yako ya fani nyingine ambazo unazijua.
Mtangazaji kaja kwa mwimbaji.
Mtangazaji kaja kuja mwimbaji.
Acha tu.
Ilikuwa ngumu kiasi gani kwa upande wako?
Wito huwezi kukimbia wito. Yani like imenichukua muda mrefu actually, kusema kweli, imenichukua muda mrefu sana mpaka kuamua kwamba like okay, acha sasa nifanye, sababu nimeshaona consequences zake za kutokufanya.
Okay.
Nikasema tu haya, tafanyaje sasa, ndo nimeitwa, acha tu kazi ya Mungu iende, as long as ni kwa ajili ya Mungu na nimesikia sauti ya Mungu ikiniambia nifanye, basi ni sawa.
Ilikupa ugumu kiasi gani ukiacha kukaa muda mrefu kufikiria vitu vingi, lakini changamoto kubwa ambayo ilikukuta sana kabla wakati unafanya maamuzi hayo ya kuacha moja kwa moja mambo mengine kuingia kwenye utumishi?
Kusema ukweli sijaacha mambo mengine.
Ila ya speed imepungua kule.
Spidi iko pale pale. Hili la kuimba lilikuwepo, sio kwamba lilikuwa halipo. Lilikuwepo, ila nimeliongezea nguvu. Yale mengine nilikuwa nimeweka front. Kwa hiyo nilichokifanya, fanya tu kama unazungusha meza. Sasa hili tulipe nafasi, afa mengine yanaendelea kama kawaida.
Okay.
Mpaka kuamua kusema like okay sawa, nimtumikie Mungu kabisa kabisa, yani real kwa kupitia uimbaji. Niliumwa, niliparalyze kwa muda wa miezi kama 6 hivi ndani.
Okay.
So I was like okay, saa najua umeniita, saa nimekuwa kama Yona nakimbia, ila this time around I won't. Nitafanya kazi yako. Unajua ile kuna mtu ukimwambia umeongea na Mungu, mzee umeongeaje naye? Ndugu yangu, kuna namna ya kuongea na Mungu, kuna namna ya kucommunicate naye. Utaona kabisa kuna vitu anakujibu, kuna vingine kabisa anatumia watu wanakuambia. Kwa nikaamua moyoni mwangu kabisa, nikaweka nadhiri, nikasema ukiniponya nitakutumikia.
Kwa nadhiri unaishi kwenye nadhiri ambayo uliweka.
Acha tu mtumishi, yani nikiacha tu sipo.
Na wazo sasa la huu wimbo, kwa nini uliamua moja kwa moja uanze na wimbo wa Holy Ghost? Ilikuwaje?
Well, mimi nilikuwa na nyimbo nyingine tofauti, yani nyingi sana. Tulikuwa tumeshaanza mpaka mazoezi na timu yangu. And then kwenye hicho kipindi cha unafanya mazoezi lakini uko kwenye maombi. So katika ule mfungo na maombi ya nini na nini, kuna mchungaji mmoja nakumbuka alinipigia simu akaniita ofisini kwake nikaenda. Akanambia sijui kama una mpango wa kufanya live recording au sijui unaenda kufanya live recording hivi karibuni, but what I heard, nilikuwa nakuombea, Mungu akanambia atakupa nyimbo ambazo zina maneno machache sana kwa ajili ya utukufu wake. So mtumishi akiongea unalichukua, unaondoka nalo. Nikaondoka nalo, nikawa nishasahau. So kwenye hiyo kipindi cha kufunga na kuomba na maandalizi, ubizi hapa na pale, unapumzika, unaamka asubuhi, unashangaa unaamka na nyimbo. Yaani kabisa ni kitendo cha kufungua macho hivi, nasikia nyimbo. Si, kwanza usingizi wa asubuhi tunaanzia hapo. Kwa hiyo na ile nyimbo sielewi vizuri, nikamcheki my MD. Tulipata hata shida kutengeneza kwa sababu gani? Unajua unapewa maneno, unapewa mpaka midondoko, kila kitu, hamna kubadilisha chochote. Sasa unajua tena vijana, mimi nataka kuongezea hivi, tunagombana. Yaani ilikuwa ni ambao walishuhudia mazoezi wanaelewa. Yaani akitaka kuongeza chochote naambia mtumishi hapana. Yaani hii nyimbo tumepewa sio ya kwangu, ni ya wote, ya kila atakayesikia. Ilikuwa iende 1, 2, 3. Na tulivyoanza kufanyia mazoezi ikaanza kutuhudumia sisi kabla hata hatujaitoa.
Okay.
Yeah.
Hongereni sana, lakini nina mambo kadhaa hapa ambayo natamani kujua. Harakati zako au harakati ilikuwaje mpaka ukajikuta umeingia kwenye Worship and Spirit Host?
Mimi ni mtangazaji by professional. Nimekuwa nikifanya vipindi tofauti tofauti kwenye media tofauti tofauti kwa neema ya Mungu. Kwa hiyo Worship in Spirit nikuta pia nimeingia kwenye media nyingine ambayo ndio niko sasa hivi. And then unajua Bwana akiamua la kwake, lazima mtoto wake mmoja awepo hapo ili mambo yaendelee. So likanikuta pale, watumishi wa Mungu walinicheki na uongozi mzima ofisini, tukakaa chini, tukaona ni jambo jema from the scratch mpaka leo hii tunavyoliona. Yeah.
Mapokeo ya watu walivyokupokea na unavyoona muendeleo na mabadiliko haya yanakupa picha gani kichwani?
Chochote unachokifanya chenye utukufu wa Mungu lazima kitaendelea kwenda, na kama kweli Mungu anahusika hapo kati. Ila kukiwa hamna Mungu, kuna kipindi ndio ile unakuta kama ni trend kwamba ni muda fulani kinaenda, muda mwingine hakiendi, lakini Mungu hana trend. Mungu kila siku yeye ni Mungu. Yeye anasema jana, leo na hata milele. Yaani yeye kila siku tu yuko on top.
Okay.
Yeah.
Na mpaka sasa kuna shuhuda ambazo tayari umepokea wewe kwako binafsi?
Za Worship in Spirit ni nyingi sana, nisiseme uongo.
Mhm.
Ni nyingi sana. Nitoka tumeanza kwa sababu sasa hivi ni ndio tumeingia mwaka wa pili.
Yeah.
Kwa hiyo ni nyingi sana, watu wanakuja DM, kuna wengine wanaokoka, kuna wengine hizo, mimi mwenyewe pia ni mmoja wa watu ambao wenye shuhuda kupitia ile ibada. Kuna wengine unajua tena akamwambia nimeokoka, lakini kuna kipindi hapa katikati nini na nini watu wanamrudia Mungu. Kuna ambao wamepona, kuna ambao wamepata vile vitu walikuwa wakimsihi Mungu. Sababu unajua Mungu anaketi mahali penye sifa pia.
Yeah.
So kwenye Worship in Spirit most of the time tunapenda kumsifu Mungu kwa kupitia nyimbo za kuabudu, kwa kucheza, kwa kufanya chochote kile. Tunahakikisha kwamba unamwabudu Mungu katika roho. Kwa sababu ukimwabudu Mungu katika roho, yani kuna wigo fulani hivi unaufungua ambao Mungu anafanya kitu kwenye maisha yako automatic.
Kwa namna ambavyo tazama, tunaona asilimia kubwa, wimbi kubwa la sasa hivi wanaoingia sana kwenye hizo ibada ni vijana. Tofauti na zamani. Zamani kwa watu bana, ibada mambo ya Mungu ni ya wazee wazee tu, kwamba eji ikishaenda ndio naruhusiwa kurudi kwa Mungu. Lakini sasa hivi tunaona vijana wengi wameingia huko. Hii inakupa kitu gani ambacho nakiona sana mabadiliko ya haya vijana, wamewezaje kuishi katika misingi ya Kikristo ya kumjua Mungu? Ni nguvu gani iliyotumika sana, lakini pia unachokitazama umuhimu wa moja kwa moja wa vijana kama vijana kushiriki kwenye hizo ibada.
Nadhani vijana sasa hivi watakuwa wameshafahamu kwamba ukimjua Mungu unakuwa una amani.
Okay.
Mjue sana Mungu ili uwe na nini?
Na amani.
Na amani. Wamejaribu, kuna ambao walijaribu mambo ya dunia wakaona hayawapi amani kabisa. Wakaona kimbilio pekee ni kwa Mungu. Na habari hizo walizipata kwa kusikia, kwa sababu imani chanzo chake ni kusikia. Na walivyozisikia kuna ile Mungu ngoja nijaribu. Kwenye kujaribu sasa kule akaona huku ndo suluhisho. Na vijana wengi sasa hivi wanakuambia yani kuokoka sio ushamba. Unaweza ukaokoka na ukafanya kazi zako kama kawaida, unaweza ukaokoka kazini kwako ikawa ni madhabahu ya Mungu kujitwalia utukufu. Zamani tulikuwa tunajua tu ni wazee, na sisi tukiambiwa sijui kuokoka, yani unaona like jamani ni nini hivi, vitu gani hivi? Lakini sasa hivi unakuta kijana na miaka 19, 18, 17, kwa sababu mfano kama mimi nimekutana na Mungu personal, yani nimemjua Mungu personal, sio ile nimetambulishwa na mzazi kwamba nenda kanisani. Nikiwa na miaka 12 if I'm not mistaken. 12, yes, nikiwa darasa la 5. Kwenye mkutano I was like nataka kuokoka. Mama kama unajua unachokifanya wewe. Subiri hata ukue kwa kidogo. Nikamwambia no no no, I understand.
Muda ndio huu.
Nataka kuokoka. Nikaenda nikaokoka. And then from there nikaanza like ukisikiza nyimbo za Mungu, ukisikiza watumishi, ukienda kwenye, yani ukijiweka katika yale mazingira, unajikuta unazidi kukua kiroho zaidi na zaidi.
Okay. Unazidi kujengeka.
Una kitu gani kingine ambacho ungewashauri wale ambao wanakuwa wanakutazama mara nyingi zaidi kupitia kipindi cha Worship in Spirit?
Cha kuambia kwa ambaye ameokoka, hajaokoka na mpango wa kuokoka.
Mhm. Mhm.
Wokovu sio mgumu. Wokovu ni mwepesi ukizingatia kodi.
Sawa sawa.
Ila usipozingatia kodi utaona kama vitu haviendi. Lakini ndio maana nasema ukikubali na kutii utakula mema ya nchi. Kodi ni kutii. Kwa ukitii tu chochote kile unachokitaka utakipata. Ukisikiliza maelekezo ya Mungu anapokuambia everything will be right. Na hata the Bible says nira yangu ni nyepesi. Sio kwamba nira hakuna, nira ipo, ila ni nyepesi. Kwa ukimtii atakusaidia kufanyia mlango wa kutokea kwenye kile kitu, kwa sababu hakuna testimony without a test. Ni lazima tu test itatokea sehemu fulani ili apate kujitolea utukufu na tukuone wewe, je, umekuwa kweli kiroho?
Mhm.
Tukutoe, yani Mungu anakutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ni sasa mtu akiwa anavuka kwenye darasa, Ukiwa unatoka darasa la sita lazima kuna mtihani ufanye kwenda darasa la saba, the same to la saba kwenda form 1. Kwa hiyo hata kwenye masuala ya kiimani iko hivyo. Ukiona kuna changamoto umeipitia sehemu, usikate tamaa na kwanza kusema why me, kwa nini sinapitia hivi? Hapana mtumishi, jitie moyo, kaza buti.
Kujitia moyo ni muhimu sana. Na nataka nijue labda pengine kuna vitu gani ambavyo ni muhimu kuzingatia kwa kijana anayekaribia kuokoka au aliyeokoka?
Cha kuzingatia tu ni moyo wako kuwa tayari basi, ambaye unataka kuokoka, kwa sababu kwa moyo mtu uamini na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu. Kwa maana yake ni cha kwanza lazima uamini huko kwamba hiki ninachoenda kukifanya hapa, hii hatua itaniletea mafanikio 1 2 3 4 5 6 7 9 10. Na hata kama usipowaza mafanikio, yani waza tu kwanza amani, kwa sababu unaweza ukawa una mali una kila kitu, pasipo amani yani ni bure. So cha kwanza moyo wako, hakikisha moyo wako uko tayari kwa ajili ya kufanya hicho kitu, au kwa yule ambaye tayari ameshampokea Yesu Kristo kuwa mwokozi wa maisha yake, kuwa Bwana. Kama kuna sehemu anapitia changamoto fulani ambayo inamshake, anatamani kuacha, and you know, like I mean, I want to give up. Even the Bible says do not give up. Do not kwanza afraid, I'll be there with you. So kama Mungu mwenyewe amesema yuko pamoja na sisi, ni sisi tu, sio kwamba haoni, anaona, lakini plan zake ni kubwa. He knows the plans that he has for us kwa ajili ya kuweza kutufanikisha na kwenda mbali zaidi. Kwa ambaye hajaokoka, karibu sana kwenye wokovu jamani, huku ni kuzuri, ni raha, tunaishi kwa amani. Mtu akikukera unamsamehe tu, unaona haya bwana sawa mtumishi, ila kila jambo lifanyike kwa kiasi.
Kwa kiasi.
Tunaonyana kwa saburi. Umeniuzi, umenini, nitakusamehe lakini nitakuonya. Ili siku nyingine ukikutana na mtu ambaye hajaokoka au hajakuwa kiimani, litakukuta jambo. Sasa hii kabla hilo jambo halijakukuta huko, hujapata hasara, watoto wa Mungu lazima tuonyane, watoto wa Mungu lazima tuambiane ukweli ili kuprevent moja kwa mwingine pia.
Okay.
Na creativity ambayo mnakuwa nayo kila mnapokuwa mnafanya kipindi, unakuta mnakuwa na creativity mpya. Huwa inakuwaje katika kuandaa?
The Bible says yeye atatupa akili katika mambo yote. Na our God is the creator. Yani he's the master kwenye hizo plans zote. Huwa yani unakuta tuko katika hali ya kuomba kila siku. Kwa hiyo Bwana anaweza akamuinua labda mwimba kwaya, mwingine labda ni back vocal huko, mwingine ni labda mwalimu, siku nyingine host, siku nyingine like okay guys, nina idea hii, kwa nini tusifanye 1 2 3? Na kwa sababu Mungu wetu amesema tutogea akili katika mambo yote, na hiyo ni moja kati ya akili, tunachukua tunaifanyia kazi, jambo linaenda. Sababu tunamsifu Mungu, tunamtukuza Mungu katika kila aina ya style, yani kabisa.
kwa engo mbalimbali Na Mungu hana mipaka.
Yeah.
Kwa namna unavyotazama sasa, kitu gani ambacho wewe uko nacho binafsi kwenye huduma ya uimbaji sasa, plani zako ni zipi baada ya kutoa wimbo tayari mwingine ambao upo hewani kwa sasa?
Okay. My plans ni kuachia nyimbo nyingine zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Na hivi karibuni kuna nyimbo nyingine nitaachia. Watu tu waendelee kukaa tayari kwa ajili ya kuweza kupokea hiyo huduma. Wakumbuke tu kwamba hizi nyimbo sio kwa ajili ya Milly Lomey, hapana. Hizi nyimbo ni kwa ajili yetu sote na ni kwa ajili ya Mungu. Mfano kama ukiangalia Holy Ghost, Holy Ghost ni nyimbo ambayo inamkumbusha mtu nafasi ambayo Mungu amempa yeye kama mtoto wa kimungu, mtoto wa Mungu, kwamba like I speak in tongue in a Holy Ghost form. Sababu nasema chochote utakacho wewe tumepewa mamlaka ya kufunga na kufungua. Sasa imagine unafunga na kufungua kwa kupitia lugha ya mbinguni. Kwa sababu ukizungumza lugha ya mbinguni sio kwa ajili sio ya nini, ni kwa ajili ya kujijenga wewe mwenyewe. Yaani kwa maana yake you cause the shift, tumepewa mamlaka, unakanyaga nge na nyoka na nini na nini, na chochote utakachokitamka ukiambia mlima huu ng'oka, unang'oka. Kwa maana yake aina ya nyimbo ambazo nazitoa kama hizo, yani kwa ajili ya kutukumbusha sisi watoto wa Mungu. Kuna nyingine za kumsifu Mungu, kuna nyingine like yani ziko kwenye different versions. So watumishi wa Mungu, stay tuned, very soon nitaachia nyimbo nyingine kupitia mitandao yangu ya kijamii na hizo other digital platforms. Naamini pia itaenda kufanyika baraka kwenye maisha ya watu.
Namna gani mnasaidiana vizuri na Neema Gospel na unajivunia kiasi gani kuwafanyia nao kazi?
Na mtukuza Mungu, ni watu ambao nawapenda, sijawahi kuwachoka na sijawahi kuacha kuwapenda, hawajawahi kuacha kunihudumia hata kama ni watu wa karibu, kwa sababu unaambiwa unapokaa karibu na mafuta kuna mawili, ya kung'arisha au ya kuunguza. Lazima uwe makini sana. Na mafuta yanakuunguza pale ambapo unachukulia mazoea.
Yaani hiyo sio tu kwa Neema Gospel. Mfano mtu amepata kibali ya kuwa karibu na mtumishi wa Mungu au umepata kibali kuwa karibu na watumishi wa Mungu. Ukifanya mazoea tu basi.
Maisha.
Yeah. Ila ukichukua ile nafasi ya kuheshimu kile kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yao, basi kile kitu kitakupa faida na wewe, kwa sababu chochote unachokiheshimu hakiwezi kikakununulia.
Okay.
Yeah.
Sawa, tarehe 8 mwezi wa 3 ilikuwa ni siku ya mwanamke duniani na kuna binti hapo anakutazama, una kitu gani cha kumwambia?
Yesu anakupenda binti. Mbona inawezekana tu. Nadhani ananielewa.
Shaelewa.
Yeah, yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Una uwezo wa kuamini chochote, na uzuri ni kwamba Mungu amekupa neema kubwa sana wewe kama msichana au kama mwanamke. Amini chochote unachotaka kuwa. Amini vyovyote vile unavyotaka kuwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu, sio kwa ajili ya utukufu wako binafsi.
Utukufu wa Mungu.
Yeah, kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Na ukiamini
kila kitu kinakuwa.
Yeah.
Asante sana. Huyo ni Milly Lome, mtazamaji, kama ulivyokwisha kumtazama, kuna message mbili tatu za watazamaji kutoka maeneo tofauti. Una neno lolote la mwisho la kumwambia mtazamaji?
Usiache kumtumikia Mungu kwa chochote kile unachokifanya. Kumtumikia Mungu au kuwa mtumishi wa Mungu sio mpaka usimame madhabahuni. Ila maisha yako pia ni madhabahu, kwa sababu mwili ni hekalu la Mungu. Kazi yako ni madhabahu, biashara yako ni madhabahu, hiyo social media yako ni madhabahu, WhatsApp yako ni madhabahu. Yaani kila sehemu ni madhabahu. So usiache kumtumikia Mungu. Endelea kumtumikia Mungu, na kumtumikia Mungu kuna faida.
Shukrani sana. Anamaliza kwa staili hiyo Milly Lome siku ya leo, Ijumaa tulivu, Ijumaa bora kabisa. Nilikuwa na Juliet Sawatele, Margaret Kiando pamoja na wengine wengi ambao wamehusika, akiwemo Habili Mapunda, bila kumsahau Beatrice Deo. Wote wamehusika kwa namna kubwa sana kuhakikisha kipindi hiki cha siku ya leo kinakamilika na kinafanyika kwa ubora wake. Mimi ni Mesto Eliudi, niliendesha gurudumu hili kuanzia saa 12 kamili alfajiri mpaka saa 3 hii kamili.
Lakini utakuwa
Tumeaga, niseme kwa heri. Kabla sijasema kwa heri,
utakuwa umembania, hajasema wimbo wake unapatikana wapi. Na namna watu wanavyoweza kumpata.
bila shaka wimbo wake unapatikana YouTube kwa jina la Milly Lome. Ukiingia hapo na usearch vizuri kabisa, unaopata kwenye digital platform zote, bila shaka kwenye Apple Music na kila kona, si ndio eh?
Ndio.
Naam, tumemaliza. Nikwambie kwa heri na wakati mwema, tukutane siku ya Jumatatu kuanzia 12 alfajiri mpaka saa 3 kamili asubuhi. Bye bye.